Karibu tena mpenzi mtazamaji, tuliendeleze gurudumu la mizizi ya habari. Na taifa limepoteza shilingi bilioni 6, asema msemaji wa serikali Isaac Mwaura leo akihutubia wanahabari. Mwaura amehusisha upungufu huo wa kifedha katika serikali na maandamano yanayoendelea. Hii ni kufuatia kufungwa kwa biashara wakati wa maandamano yaliyofanyika siku za Jumanne na Alhamisi tangu Juni 18 mwaka 2024. Aidha, amewataka vijana kusitisha maandamano hayo na kukumbatia mazungumzo. Joylina Kware anatupakulia taarifa hiyo.
Isaac Mwaura, msemaji wa serikali, amefichua kuwa taifa limepata hasara ya takriban bilioni 6 kutokana na maandamano ya hivi karibuni. Akizungumza katika mkutano wa wanahabari, Mwaura amehusisha upungufu huo uliokadiriwa na mamlaka ya mapato ya Kenya KRA na kufungwa kwa biashara wakati wa maandamano tangu Juni 18, 2024. Aidha, Mwaura alisisitiza kuwa maandamano hayo yalisababisha uporaji na uharibifu wa mali na wahuni walioingilia maandamano ya amani.
Kulingana na KRA, tayari tumeweza kupoteza shilingi bilioni 6 kutokana na maandamano haya, na hiyo inamaanisha kwamba tukiendelea kufanya hivi hata kazi za watu zitaharibika na vijana wetu hawataweza kupata ajira ipasavyo.
Zaidi ya hayo, Mwaura alionyesha wasiwasi kwamba maandamano yanayoendelea yanaweza kudhoofisha zaidi uchumi katika mwaka wa fedha wa sasa, hivyo kuzidisha pengo kubwa la kodi baada ya kukataliwa kwa mswada wa fedha wa 2024 wenye thamani ya shilingi bilioni 346.
Kuna watu ambao wamejiingiza pale ndani ambao wanaleta vurumai na vurugu na wizi na uharibifu wa mali ya umma na mali ya watu kibinafsi, hata biashara za watu, na tunataka kukemea kabisa mtindo huo.
Aidha, amewaomba vijana kufikiria upya mpango wa maandamano na kutoa nafasi kwa mazungumzo na serikali. Mwaura ameangazia hatua za hivi karibuni za Rais William Ruto, ikiwa ni pamoja na kufuta baraza lake la mawaziri, kuvunja mashirika 47 ya serikali na kukataa mswada wa fedha wa mwaka 2024 kama ishara ya nia ya kutatua masuala ya vijana.
Ameweza kusitisha watu ambao ni manaibu mawaziri ama CAS kuweza kuteuliwa uteuzi huo na mambo mengine mengi tu, kwa mfano kama mashirika ya kiserikali kupunguza 47 na hata kutupilia mswada wa finance.
Maandamano yaliyoanzishwa na vijana kulaani maisha ya anasa ya maafisa wa serikali na kudai uwajibikaji wa mageuzi ya utawala pia yalijumuisha wito wa rais kujiuzulu, wakielezea dhima ya makundi ya kisiasa ya zamani kwa changamoto za kiuchumi na nchi. Joylin Akware, Runinga ya KU.